Air Manula ilitoka wapi?
Ilikuja tu. Yeah. Manula ilikuja tu. Nadhani kulingana na baada ya mechi ya Mtwara, kwa baada ya mechi ya Mtwara nadhani kwenye baada ya mechi huwa kuna utaratibu wa Rabi. Yule mpiga picha wa klabu huwa anatuma picha zile ambazo anapiga. Kwa hiyo baada ya kuiona ile picha ambayo amenitumia, yani kuiona tu ile picha nikaiposti na caption ikawa ndio hivyo, Air Manula.
Umejitunga mwenyewe?
Yeah, of course.
Uliona Waswahili watachelewa kukupa sifa zako, ikabidi ujitunge mwenyewe Air Manula.
Hapana, hapana. Lakini nilipenda tu kwa hivyo na uzuri wake watu wamepokea vizuri. Na hata leo hii unakuta kuna wengine pia nao wanaitwa Air hivyo kama mimi.
Okay.
Yeah.
Mechi ya tatu Aishi Manula anakwenda pasina kuruhusu goli katika lango lako. Mechi mbili za mwanzo uliruhusu kwenye mechi ya Ihefu na mechi ya Mtibwa. Nadhani umefanyia marekebisho makosa yako na makosa ya walinzi wako. Mechi tatu unakwenda pasina kufungwa. Nini kimebadilika?
Nadhani ukisema kwamba nimefanyia marekebisho ndio maana saizi haturuhusu, hapana. Unajua kwenye michezo makosa yanatokea. Kama hujafanya makosa Manula, atafanya makosa wao, atafanya makosa Kennedy, atafanya makosa Onyango na wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanyia kazi yale ambayo yanatokea kwenye mechi. Kama kuna mistake imefanyika basi ni kuifanyia kazi, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kupambana na kuhakikisha tunalinda goli letu na haturuhusu goli. Kwa hiyo ikitokea tumeruhusu goli basi tunasema bad luck ndio imetokea, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anafikiria kwamba tunaweza tukacheza mechi zote 30 na tusiruhusu goli. Na ni kitu ambacho hakiwezekani na hakuna mtu anaweza akafikiria hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Goli hizi nne za leo zina salamu yoyote kuelekea Oktoba 18?
Alhamdulillah.